Majina naitwa Daniel Mushi, ni naibu katibu mkuu Wizara hii ya Mifugo na Uvuvi, ninashughulika na sekta ya mifugo. Na kikao cha leo tumeita wadau wakubwa kwenye tasnia ya nyama ambao wanachakata nyama na kuuza soko la nje, ambao ni kampuni hii ya Elia Food pamoja na Tanchoice. Na lengo la kuwaita ni kujadili kwa pamoja namna ya kutengeneza muunganiko kati ya vituo hivi vya BBT ambapo vijana wetu wanazalisha mifugo kibiashara na soko hili ambalo tunalilenga, soko kubwa ni soko la nje. Na hapa katikati pamekuwepo na changamoto kwamba mifugo imekuwa tayari kuuzwa sokoni, vijana wako tayari kupokea fedha, lakini wanunuzi wanakuja kidogo kidogo, na tukafikiria kama serikali tukiwapata hawa wanunuzi wakubwa ambao wanachakata kwa ajili ya soko la nje wakanunua mifugo kwa wingi, basi hii programu ya BBT itakuwa endelevu. Kwa hiyo leo tumekaa na hawa wadau wa Tanchoice na Elia Food pamoja na wataalamu wa wizara ili tufikirie kwa pamoja kujua kwa nini hawawanunui hawa mifugo kwa kasi ambayo tunategemea wanunue. Kwa hiyo tumejadili mengi na jambo lililojitokeza kubwa ni kwamba wao wanataka kununua mifugo hiyo kwa bei ya chini kuliko bei iliyoko sokoni kwa sasa. Lakini wakati huo huo wafugaji na wao wanahitaji faida, na ndiyo maana wanaona ni vizuri wakauza soko la nchi jirani ambapo wanapata bei ya juu kidogo. Na wameeleza kwa kina sababu zinazowafanya kwamba wakinunua mifugo hiyo kwa bei iliyoko sokoni kwa sasa, wakipeleka kwenye soko kubwa ambalo tunalijua ni la Mashariki ya Kati, hawawezi kupata faida kwa maana ya hawa wachakataji wakubwa. Na wanasema nyama inayotoka nchi ya Pakistan kuja pale kwenye soko la Mashariki ya Kati inakuwa bei ya chini kwa angalau senti 10 dola ukilinganisha na nyama inayotoka hapa Tanzania. Na wamezungumza pia kwamba gharama ya kusafirisha nyama kutoka Tanzania kwenda kwenye hili soko la Mashariki ya Kati iko juu kuliko gharama ya kusafirisha nyama kutoka kwa nchi jirani Kenya. Lakini pia tumeenda mbali tukazungumzia habari ya ndege yetu ya mizigo ambayo tumeipata siku za karibuni kwa jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, na wakasema ni kweli kwamba mwanzoni bei ambazo ATCL walizitoa kwa ajili ya kusafirisha mizigo ilikuwa kubwa, lakini baada ya mazungumzo wameishusha, na sasa hivi ndege hii ya ATCL inatoa bei ndogo kuliko ndege zile zinazochukua mizigo kutoka Kenya, na wanasafirisha kwa dola 1.1 kusafirisha nyama kutoka kwa kilo kutoka Tanzania kwenda ile soko la Afrika la Middle East. Na ukilinganisha ndege nyingine kama zile za Qatar Airways kwa sasa hivi zinasafirisha kwa dola 1.2 mpaka dola 1.4. Lakini wanachozungumza hawa wadau wetu wakubwa wanasema kwa hili soko la pale Dubai, ndege yetu ya ATCL inatua kwenye airport moja ambayo inaitwa Sharjah, wakati wanunuzi wakubwa wa nyama kutoka Tanzania walioko kule Dubai wanataka ndege yetu itue kwenye airport inaitwa DXB, na inatokana na huduma zinazotolewa pale kwenye hii airport ya DXB. Hilo tumelichukua na tutazungumza na wenzetu wa ATCL kuona uwezekano wa ndege hiyo ya mizigo kutua pale kwenye airport ya DXB, ambapo ndipo wanunuzi wakubwa wa nyama kutoka Tanzania wanataka kuchukulia mizigo yao. Kwa hiyo kwa kifupi tumezungumza pia kwamba hawa wadau wetu wanunuzi wakubwa kwa maana Elia Food na Tanchoice wamesema wako tayari kushirikiana na serikali katika kuwashika mikono au mkono vijana wetu wa BBT katika hatua hii ya pili ambayo tunaenda kuanzisha vituo vingine vipya 8, kufanya nao kazi kwa pamoja, kuwafundisha namna ya kunenepesha mifugo, kuchagua mfugo sahihi wa kunenepesha, na baadaye wao ndio watakao kuwa wanunuzi wakubwa kwa maana ya kuwa na forward contract. Kwa hiyo tunaona kwamba mazungumzo yetu ya leo yamekuwa na tija kwa sababu tayari kuna commitment ya wanunuzi wakubwa au wawili kununua mifugo yote itakayozalishwa sasa kwenye vituo hivi atamizi, kwa sababu mifugo hiyo sasa tunategemea itazalishwa kwa kukidhi mahitaji ya soko hili la export, na Hilo linawezekana kwa sababu hawa wenzetu wawili Elia Food na Tanchoice watashirikiana na vijana hawa wa BBT katika safari hiyo ya kunenepesha mifugo, kuanzia kutafuta mifugo sokoni na kuinenepesha na hatimaye kuisafirisha. Kwa hiyo kama serikali hilo kwetu lilikuwa ni muhimu kwa sababu tumekuwa na mkwamo wa kupata soko zuri la mifugo ya BBT. Leo hii tumeambiwa nini kifanyike katika kuipata soko hilo, lakini hilo la kwamba bei ya mifugo inayozalishwa hapa nchini iko juu kuliko inayopatikana nchi nyingine kama Pakistan, tumelichukua kama serikali. Tutaingia kwenye utafiti tuweze kujua ni kitu gani kifanyike kwa upande wa serikali ili kuwezesha huo muunganiko kati ya mzalishaji kwa maana ya mfugaji na mnunuzi mkubwa kwa maana ya hawa Tanchoice na Elia Food, ili mwisho wa siku tusipeleke mifugo hai nje ya nchi, tuiingize viwandani ili viwanda hivi viweze kuchakata na kuongeza thamani na hatimaye nchi iweze kupata fedha nyingi tunazozihitaji kwa ajili ya kufanya maendeleo kwa wananchi. Sio nia ya serikali kuona kwamba mifugo inapelekwa nje ikiwa hai, bali ichakatwe hapa ndani ili kutengeneza ajira na kuleta fedha za kigeni. Lakini ikibidi, tutaangalia sisi kama serikali hii mifugo michache iliyobakia ambayo haijauzwa mpaka sasa, tujaribu kufanya mazungumzo na wenzetu wa nchi jirani waje kuinunua, kwa sababu iko mingi na ikichukuliwa kwa wingi wake, basi faida inaweza itapatikana kubwa kwa vijana hawa ambao wanajifunza namna ya kufanya mifugo kibiashara na hatimaye watoke waende wakawe wanenepeshaji wakubwa na nchi yetu iweze kufaidika na rasilimali mifugo tulionayo kwa wingi, kwa sababu watakuwa wameona faida kutokana na walichokifanya katika kipindi hiki ambacho wako chini ya Atamizi. Asante kwa kunisikiliza.